Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Technology Online. So nimekuja kuonyesha jinsi ya kutengeneza faili la mtandao wa Airtel guys. So nikombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu guys. So kama ambavyo unaona hapo guys, tunaenda kutengeneza leo file la Airtel guys. So kwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii guys. So nikombe tu kwa wewe bado hujajiunga kwenye channel zetu za Telegram guys, kujiunga ni bure kabisa. So utaingia Google Chrome, so utaenda Google Chrome utaingia. Baada ya hapo uta download hii hapa VPN guys, hii ambayo nimeionyesha hapo guys. So baada ya kui open ya kui download guys, so utaingia Google Chrome. So haina tofauti sana video ambayo imetoka kuonyesha jinsi ya kufungua TTCL juu, japo hii itaenda kuweka host ya Airtel guys. So ndio naenda kuelekeza kwa mtandao wa Airtel, maana video iliyotoka kupita nimeonyesha kwa mtandao wa TTCL guys. So ukishafika hapo utaenda sehemu hapo utasearch hii hapa neno guys. So kama ambavyo unaliona, umeona, ukishafika hapo then utaingia kwenye hii website guys. Baada ya hapo guys, utatakiwa uende kwenye hii option ya pili ya hapo juu, so ya kwanza. Baada ya hapo ndo utaenda kwenye option ya pili guys. Umeona, uje ni zoom hii option ya kwanza. Baada ya hapo utaenda kwenye hii option ya pili kama ambavyo unaona, kwa utaingia hapo. So hii ni tangazo, utalikata tu. Ukishaingia hapo guys, utaenda utachagua server ambayo unaitaka guys. So mimi nitaenda nitachagua hii hapa ya Kingdom guys. So nitabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo guys, uta scroll kwa chini hapo kama ambavyo unapaona. So utaenda utaweka jina hapo, utaweka jina lolote guys ambalo utapenda utumie wewe. Umeona? So nitaandika hata hii Maximilian au hii Max 2. Baada ya hapo nitaenda nitaweka password. So password unaweza ukaweka password zozote zile ambazo unataka wewe pia. So mimi napenda sana kutumia hizi password za 00 kwa sababu zinanipa urahisi kwenye kukalili password niliyoweka, sitaweza kusahau. Baada hapo utabonyeza kwenye I'm not robot hapo. Baada ya hapo uta scroll kwa chini, utaenda kwenye sehemu ya create account hapa guys, kama ambavyo unaona hapa. Nitabonyeza hapo then nitasubiri process ifuatayo guys. So nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga kwenye channel zetu za Telegram guys, kujiunga ni bure kabisa, link ipo chini kwenye description hapo guys. So unaweza ukajiunga. So hiyo link naona imeniletea, so ngoja niongeze username hapa, niandike hata hii Maximilian. Tabonyeza tena kwenye create hapo. So ngoja ni fresh tena, then niandike upya. So nitaandika hivyo. Baada ya hapo nitaweka password. Baada ya hapo nitabonyeza hiki kiboksi. So guys, nikombe tu kwa wewe bado hujajiunga kwenye channel zetu ya Telegram, naomba ujiunge guys, ni bure kabisa. Na kwa wale ambao hamja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoachia video mpya guys. So naona mtandao unasumbua sumbua, so tutavumilia kidogo. So nita refresh tena kwa sababu naona bado inazingua, ina load muda mrefu sana kwa sababu ya mtandao na maeneo niliyopo. Sasa hapa nitarudi nitaandika tena jina, hapa nitaandika jina tena, then nitaandika password, na kwenye jina time ngoja nibadilishe hapo niandike hivyo, then password kama hivyo, then nitaweka hapo kwenye hicho kibox, then nitasubiri kama hapo ambavyo imeload. Nitakuja kwenye create account hapo nitakibonyeza, though hapo nitasubiri sasa process hii iweze kuniletea server zangu au host. So hii leo naenda kuonyesha ni kwa line ya Airtel guys. So TTCL imetoka kuonyesha kwenye video ambayo imetoka kupita hapo. So hii hapa ni ya Airtel guys. So mpaka hapo tumeletewa host zetu au server zetu imeshafungua host. So utatakiwa ukopi hili guys. So kuna zile nilizo copy mwanzo, ngoja nizidelete nilizotumia kuelekezea TTCL. So nitakopi hiyo username, then nitakuja nitakopi tena hii, nitaikopi pia hii. Baada ya hapo guys, nitarudi nitaenda sasa kwenye VPN kwa sababu hatukuifungua, so nitaingia kwenye VPN kwa mara ya kwanza. So nitaenda kwenye option ya pili kutoka home kwenye hiki kialama cha duara kama ya dunia. So utakuja kwenye alama ya kujumlisha hapa juu. Baadaye utaenda kwenye hii option ya mwisho, nesi umeiona, then utaenda kwenye option ya mwisho tena hii. Baada ya hapo utakuja kwenye hiki sehemu ya kimshale hapo, utakibonyeza hapo, then utaenda kwenye option ya 4 guys, hii umeona. So hapo utaenda utaandika jina lolote, nitaandika hata King Tech hiyo. Then hapa kwenye host sasa nitaipaste ile host hii ambayo inaonekana hapo juu. Though hapo nitaandika 80. Hii host guys nimeitoa kule, so ambazo tumetoka kukopi ile host hii ndio utaipaste hapo. So baada hapo utashuka chini hapo utapaacha hivyo hivyo. Then kwenye username, kama unakumbuka username tumekopi kule, kwa hiyo utaenda kwenye username utaandika hii username. Kwenye password pia unatakiwa kucopy, so mimi naikumbuka nitaandika password yangu. So mimi password yangu ndo kama hiyo. Baada ya hapo guys, utaweka tiki kwenye hiki, then utakagua kwanza. Baada ya kukagua, then utakuja utaweka hii tiki, then hapa utaipaste sasa hii tena, hii host yako utaiweka hapo guys. So hapa utakuja utarudia username yako, so ile jina ambalo ulitengeneza kule kwenye ile website. So hapo utakuja utaweka tena password. Baada ya hivyo guys, utakuja uta edit with hapa, utabonyeza.
Baada ya hapo guys, hapa sasa utatakiwa uweke host ya Airtel guys. So utaandika hivi kama ambavyo nimeandika guys. So baada ya hapo utakuja kwenye hii option ya tatu kutoka kwenye hosting hapa, then utakuja kwenye option ya pili. Baada ya hapo utaangalia, so utakuja kwenye hii option ya tatu hii, then utakuja kwenye hii option ya pili kutoka mwisho hapo guys. So baada ya hapo utakuja utabonyeza ili neno la hapa juu kama hivyo. So ukishabonyeza hapo guys, utakuja utakopi hii, umeona hii utaikopi hii iko hapo kama ambavyo unaona, then utakuja utasave. So utarudi kwenye ile website yetu, then utasubiri ifunguke. So ikishafunguka, mimi nita zoom ili niweze kukuonyesha vizuri. So utaenda kwenye hii tool hapa hapa, then utaenda kwenye option ya kwanza ya host to IP, utabonyeza hapo guys. So hii tangazo nitalikata. Baada ya hapo utashuka hapa chini utaipaste hapa ile ambayo tumetoka kukopi kule, tutaipaste hapa, then tutabonyeza hapo kwenye maneno ya blue ya show IP address. Mpaka hapo guys utakuwa umepewa host yako. So nitakuja nitaikopi. Ukishaikopi hapo guys, utarudi sasa kwenye VPN yetu. So utaenda sehemu ya kikalamu hapa, unaona kwenye edit hapo, kwenye hiki kikalamu utabonyeza hapo, then utashuka sasa chini mpaka kwenye hii option. So hapo utapaste ile. Baada ya hapo utaenda utaweka vidoti viwili hivi, then utaandika 80. Baada ya hapo utaenda utasave. Baada ya kusave guys, utakuja kwenye hatua ya mwisho hii ya hivi vidoti vitatu vya more hapa chini kwenye more hapo, then utaenda kwenye hii option ya pili iliyoandikwa setting guys, kwenye hii option ya pili. So hapo utaenda kwenye option ya 4 guys, kwenye hivi utahesabu hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hii hapa umeona, utaweka tiki. So hapo utatakiwa urudi sasa kwenye VPN yetu. Baada ya hapo guys, utakuja utabonyeza hapa kwenye hili duara hili hapa. So huo hakikisha umeweka line yako ya Airtel guys. So mpaka hapo utakuwa umemaliza kutengeneza file guys. So nataka kutengeneza file uweze kulitumia guys. Umeona mimi hapo nilikuwa nimeweka imeconnect, so sitaki connect. So nitaenda hapa hapo, then utakuja kwenye hii sehemu ya hiki kama cha share hiki, utaenda kushare, then utaipa jina faili lako. Umeona, so tuliandika King Tech, acha tuandike King Tech kama hivyo, then utakuja uta lock kama una lock, then utaangalia hapo kama kuna maneno utaweka maneno yoyote guys. Unaona, Andika maneno yoyote, kama kuna link una copy, una paste. Baada ya hapo utabonyeza hata save. Umeona? Kwa utabonyeza neno save, utaallow, then kama hivyo utakuja utabonyeza neno save hapa, ili utabonyeza save. Umeona? Mpaka hapo guys utakuwa umeweza kutengeneza file, na kutaka kulipata then utakuja hapa kwenye kujumlisha hiyo, then utakuja kwenye hii option ya kwanza, then unaweza ukabonyeza hapa hii neno la pili la don't show again, so ukabonyeza hivi guys. Umeona? Ila faili letu la kwanza kwa utalibonyeza, then litaingia kama hili hapa ambavyo unaliona. Umeona? Ndio tumeweza kulitengeneza hilo. So guys, nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asanteni sana.